Na sisi tuna haki ya kumkirimu. Mtume anasema huka ala mazuri an yukrima zaira, inastahiki mwenye kutembelewa amkirimu mwenye kumtembelea. Takrima yetu sisi hatuna uwezo wa kumpa fedha. Takrima yetu ni kumshukuru na kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe afya njema, amjalie katika nafasi aliyokuwa nayo apande juu zaidi, na sisi hatutusahau, isiwe ni mara yake ya mwanzo na mwisho, aje tena hapa na neema mbalimbali tunataraji atutolee huko tuletee hapa, na pia tuwe awe mshauri mkubwa wa mbunge wetu, kwa sababu kaingia madarakani karibu akapata cheo kikubwa, anataka wazee kama waliobobea wawe karibu. Naomba kwa hiyo uwe naye pamoja, umshauri na umsaidie, na Mwenyezi Mungu nawe atakusaidia. Asalamu alaykum.
Waumini wa dini ya Kiislamu wilaya Mafia wametakiwa kuwekeza elimu ya akhera kwa watoto wao ili kuwajengea misingi mizuri ya maisha yao ya baadaye. Hayo yameelezwa na Katibu NEC Idara Organization Issa Haji Gavu katika mashindano ya Qur'ani ya wilaya ambayo yamefanyika katika chuo cha VETA kata ya Ndagoni, na kueleza hakuna urithi bora kwa watoto wao bali ni kuwapatia elimu iliyo bora ambayo itaweza kuwasaidia kupambana na maisha yao mbeleni. Pamoja na hayo, Gavu amemuomba Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga kuhakikisha chuo cha VETA cha wilaya Mafia kinafunguliwa na kuanza kutoa mafunzo kwa wanafunzi waliomaliza elimu yao ya msingi na kukosa nafasi za kujiendeleza kidato cha kwanza ili waweze kujiendeleza kiuchumi na kupunguza vijana tegemezi mitaani.
Lakini la pili, nikaa namkumbusha Mheshimiwa mbunge, najua ameranda sana duniani, nikaa namwambia kwamba kitendo cha kuwasomesha Qur'ani vijana hawa wadogo kina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida tatu za msingi, la kwanza ni kuwaimarisha na kuwakumbusha katika msingi wa kiimani wa kumtambua na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, lakini pia kuamini Uislamu kama ndiyo dini ya haki. Lakini la pili, unaiandaa jamii njema ya leo na kesho. Hawa vijana ambao tunafanya nao mashindano, kwa maana ya kwamba kuwajenga katika msingi wa Kiislamu, maanake hawa watamwamini Mwenyezi Mungu katika imani ya Uislamu, na unapomwamini Mwenyezi Mungu maanake utaamini yake yaliyoletwa na Mtume, yale ya hadithi, ya Sunna, ijma, istihsan na mengineyo. Hayo yote utayaamini kwa kuamini kwamba kesho kuna malipo ya siku ya haki. Na miongoni mwa watu ambao tumetakiwa kuwatii na kuwasikiliza, nadhani na wazazi nao wamo katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Sasa nilikuwa nampa mfano mdogo sana, namwambia Ulaya vijana akimaliza kusomeshwa, mzazi wake anapofikisha kuanzia miaka 70 akiwa hana uwezo mzuri ama wa kifedha ama kiafya, tunatofautiana na sisi wa Afrika na tunatofautiana na sisi Waislamu. Wenzetu ukifika miaka 70, 75, hela imekata, afya mgogoro, mtoto wako anakupeleka katika zile nyumba za kulelea, kwa maana kwamba elderly nursing care, anakudamu wa watu wengine wakuhudumie mzazi, yeye anaishi kwake. Kwa lugha nyingine, wenzetu wazungu hawana utamaduni wa mtoto kumlea au kumwendeleza mzazi wake. Kwa hiyo mzazi akifika umri utu uzima, anaenda kuwekwa sehemu ya kulelewa, mtoto anaondoka, na anaweza akaika na tangazo kwamba tarehe fulani mimi naondoka, naenda vacation nchi fulani, huyu mzee hapa akifariki na mawili, ama mnijulishe kwa simu, ama mkichoma jivu langu niekeeni. Takbir. Kumaanisha ni kwamba wao hawaamini siku ya kesho, siku ya haki na siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuendeleza hawa elimu ya dini ya Kiislamu, maanake tunawajenga wao kiimani, lakini pia kutambua kwamba kwenye maisha ya mwanadamu lazima awaendeleze na awasikilize wazazi wake wawili na jamii inayomzunguka. Hayo tutayapata kwa kuendelea kuwajenga kiimani Na kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii na elimu endelevu kwa faida yao leo, kesho na hata kesho mbele ya haki. Takbir. Kwa niombe Mheshimiwa Mbunge, nikuombe sana, endelea na jambo hili, na malipo mengine Mwenyezi Mungu analipa duniani, mengine tutayakuta kesho mbele ya haki, na malipo mazuri zaidi nadhani ni yale ya mbele ya haki ambayo hahitaji nyongeza, inahitaji kudura na kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nikuombeni sana Waislamu wenzangu wa Mafia, tuna kila sababu ya kujivunia utamaduni huu wa Kiislamu, tuna kila sababu ya kujivunia utamaduni huu wa kuishi pamoja tukiwa ndugu, ambao tunaamini katika kalimatu ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo kuendeleza vijana hawa ndiyo tunaiandaa Mafia ya kesho na kesho kutwa. Mwenyekiti alikuwa na mtania, anaambia nyinyi watu wa Unguja mnapaswa mje mnunue maeneo mengi ili kukilinda kisiwa hichi isije ikavamiwa na wenzetu wengine. Nikamwambia kuilinda Mafia ni kuwasomesha vijana wana elimu kubwa ya dini ya Kiislamu, na hao ndio watakaoendeleza Mafia. Na nikamwambia makanisa yote unayoona Afrika Mashariki mwanzo wake yameanzia Zanzibar, lakini Zanzibar hawana wafuasi. Wafuasi wanakuja na abudu na kuondoka, kwa sababu wenyewe Wazanzibari wamejengwa katika msingi wa kiimani. Takbir. Kwa niendelee tu kuwasihi na kuwaomba sana kwamba tuendelee kuamini katika msingi wa dini ya Kiislamu na tuendelee na kuamini katika kumwomba Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri hapa duniani na atupe mwisho mwema katika kumaliza kuishi kwetu katika uso wa dunia. La mwisho, si kwa umuhimu, tumuombe sana Mheshimiwa Mbunge ambaye kwa kofia yake nyingine yeye ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Elimu. Nimekiona chuo chetu cha VETA hapa Mafia kama ambavyo nimeviona vyuo vya VETA katika wilaya nyingine. Ni uamuzi mzuri wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunapeleka taaluma na elimu kwa jamii yetu, lakini kwenye mawazo tuna haja na fursa ya kupokea na mawazo mbadala. Tusibaki na mawazo yale yale tunayoyafikiria sisi kwamba hakuna haja ya kuongeza mawazo mema. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nikuombe kwa nafasi ya kama naibu waziri mkalitazame upya jambo hili la VETA na mlitazame katika nyanja mbili. Kwanza, chuo hiki nadhani kina uwezo wa kuingia mpaka vijana 2000. Ukiwachukua vijana 2000 wanaotakiwa kuwepo hapa kwenye Mafia hii, sidhani kama tutawapata kwa mkupuo. Sasa maana yake kwamba tumejenga chuo kikubwa, wanaohitaji ni wachache, lakini kwa kesho itakuwa sawa sawa. Upungufu huu unaona leo, kwa kesho itakuwa sawa sawa. Lakini la pili, tuna haja ya kuitazama tena sera yetu ya elimu ili iweze kutusaidia na kutupa matunda na shufaa tunayoitegemea. Pengine chuo hiki kimekusudiwa wale watu wenye elimu ya kuanzia kidato cha 12, 14, diploma na wengineo. Sasa kama hivyo ndivyo, kuna kundi kubwa sana la darasa la saba ambao hao wameishia njiani katika safari ya kujisomea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mkatazame mitaala, ikiwezekana mtengeneze mitaala itakayoweza kumsaidia kijana wa darasa la saba aweze kupata mwendelezo wa elimu, hasa elimu ya amali, kwa maana kwamba elimu ya vitendo, elimu ya mafunzo. Na nalisema hilo kwa sababu sioni kama kuna ulazima fundi anayejifunza kujenga, kwa maana ya kwamba fundi mchundo, kwamba lazima awe amefika form 4. Na imani kwamba nyumba nyingi za Mafia zimejengwa na mafundi wetu ambao si mainjinia, lakini nyumba zipo na watu wanaishi. Ninaamini madirisha, milango na vitanda vinavyochongwa Mafia havichongwi na mainjinia, lakini vipo na watu wanavitumia.
Ninaamini upo uwezekano watu kuchomelea madirisha bila kuwa na mtu injinia, lakini elimu hiyo ataijua na ataitumia. Lakini pia Mafia kuna shughuli nyingi za kiutalii ambapo na hakika ziko fursa za mtu kujipatia riziki ya halali katika kazi za mahoteli. Kazi ya bustani haihitaji kwamba mtu awe form 4 au form 6 ndio aweze kufundishwa akaielewa. Kazi ya kupika haihitaji kwamba awe form 4 na kwenda juu. Kwa hiyo ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri, uitazame mitaala ili tusaidie hasa tulioko vijijini. Ukitazama upande wa pili unaweza ukaona gharama ya serikali kuletwa hapa, lakini faida atanufaika pengine watu 50 tu wa Mafia. Lakini mkitazama kwa sura ya upana ya kuongeza wanafunzi wadahiliwa, mkiwaongeza, mkichukua darasa la saba, mtaona ile faida na malengo ya kuwasaidia watu wa Mafia imetanuka, na tutapata wengi ambao watatoka hapa wakiwa na ujuzi wa kazi mbalimbali zinazofanyika Mafia, na hiyo ndio dhamira na lengo la serikali la kuwasaidia wananchi wake kujikwamua katika shughuli za kimaisha na kutengeneza kipato cha halali. Mwisho, nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie shughuli hii iwe shughuli njema, iwe shughuli ya kutukaribisha urafiki, iwe shughuli ya kutufanya tuendelee kuwa moja, iwe shughuli ya kutufanya nafsi zetu kama kuna chuki iondoke, tuendelee kufarijiana, tuendelee kusaidiana na tuendelee kutegemeana. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kujua kipi cha kutulipa katika dhamira zetu, lakini niombe tu kwamba tuendelee kuwa na dhamira njema kwa kuona kwamba tuna wajibu na jukumu la kuiandaa Mafia ya kesho, na Mafia ya kesho itaandaliwa na vijana hawa ambao tunawapa elimu leo. Na kipekee tumuombe Mwenyezi Mungu awape jazaa njema, kipato cha halali na riziki ya halali walimu ambao wanatusaidia kufikisha elimu kwa vijana wetu hawa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge jimbo la Mafia, ambaye pia ndiye mfadhili wa mashindano hayo, amesema lengo kuu la kuweka mashindano ya Qur'ani katika jimbo lake ni kutambua umuhimu wa elimu katika dini ya Kiislamu pamoja na kuwataka wazazi kuzidisha ushirikiano na kutilia mkazo kwa watoto wao ili kusoma kwa bidii.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakaangu mgeni wetu rasmi, kwanza nikushukuru kwa kukubali wito, kwa kukubali ombi la kuja Mafia. Kwanza kuja kuona mazingira ya Mafia, lakini kuja kuona maendeleo ya Mafia haswa haswa katika eneo la elimu ya dini. Ndio ilikuwa dhamira kuu. Kwa hiyo nikushukuru. Na kuna maneno anasema, man la yashkuru nasi la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kuwashukuru binadamu wenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Basi sisi tusiwe miongoni mwa hao. Uchukue fursa hii kwa niaba ya watu wa Mafia wote tukushukuru kwa kukubali wito wetu. Lakini kipekee ndugu zangu, niwashukuru na nyinyi. Jambo hili ni jambo kubwa, lilikuwa kama alivyoelezea shekhe linafanyika mwezi wa mfungo 4, lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 nilikaa na wazee hawa tukasema kwa umuhimu wa jambo hili, lakini kwa umuhimu wa mwezi wa Ramadhani ni vema na ni muhimu basi mashindano haya tuyavute na tuyaweke katika mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi wa Qur'an, na wao waliridhia. Kwa ndugu zangu, kwanza niwashukuru kwa rai, maoni na mapendekezo yale ambayo tulipendekezeana na nyinyi mkaridhia shughuli hii tuweze kuifanya katika mwezi huu. Takbir. Lakini kipekee ni washukuru walimu wote. Tumeanza kwenye kata kule kulichakata jambo hili, tukaja kwenye tarafa, na leo hii tunafanya tahatimu yake hapa kwa kulisimamia kwa weledi, kwa kulisimamia kwa umakini na kwa Kwa utaalamu mkubwa mpaka leo hii tunafikia hapa leo. Ndugu zangu, mimi nawashukuru, lakini niwashukuru na wananchi wote waliojitokeza katika shughuli hii. Bila nyinyi sidhani kama shughuli hii ingekuwa na mvuto wa aina hii ya leo. Kwa hiyo kipekee naomba niwashukuru wote kwa hilo, lakini kipekee niwashukuru sana mashehe wangu kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuhudhurika hapa pamoja nasi, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila lilikuwa la kheri. Ndugu zangu, ameshazungumza shekhe hapa na mimi nilikuwa sitaki kuongeza chochote, lakini tunafahamu, na mimi kila siku nikisimama tunakumbushana umuhimu wa elimu. Na sisi Waislamu swala la elimu kwetu ni faradhi, tena ni faradhi ya lazima. Maana faradhi ziko mbili, sio? Kuna faradhi al-kifaya na faradhi laini. Kwa hiyo elimu ni faradhi laini, ni lazima kwetu sisi kusoma, kwa sababu dini yetu sio dini ya kubahatisha bahatisha. Nazungumza sana jambo hili. Ni dini ambayo inataka kila nguzo uisome, uielewe, ndio ambayo ufanye nini, uende ukaitende. Nilikuwa nasoma katika safina zile mbili, safina Naja na safina Swala. Kasema nguzo za swala ziko 17. Atakayeitakidi nguzo moja kwamba ni suna hana swala. Yaani kule kuitakidi tu kwamba hii nguzo ni nini? Ni suna. Sasa hayo utayapataje bila kusoma? Kwa ndugu zangu, ni Uislamu, hakuna Uislamu wa kurithi kama tunavyorithi uraia. Uislamu ni lazima tufanye nini? Tusome. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ndugu zangu ni kwenye jambo la kusoma. Hatuna urithi wowote ambao tunaweza tukawaachia vijana wetu. Nimezungumza vizuri sana hapa katibu, zaidi ya huu wa kuwaachia swala la elimu. Niliwatolea mfano siku moja wakati tunafanya ufunguzi wa mashindano haya. Hivi mimi mtoto wa mvuvi, nimetoka hapa Mafia, mtoto wa mvuvi, mtoto wa Juma Bakari Kipanga pale Dongo. Hivi mimi duniani angenijua nani leo? Nani angenijua? Lakini ndugu zangu, mimi niwaambie, tunakwenda ulimwenguni, tunatembea huko mikoani, na mimi bahati nzuri nilianza kufanya kazi kwenye sekta binafsi kule. Mimi ni mjenzi, ni mbeba zege. Ilikuwa unafika sehemu unawakuta Wachina, unawakuta Wahindi, unawakuta Wazungu, unamwambia wewe mzungu umeharibu kazi, kuanzia sasa hivi hatutaki kukuona hapa sasa hivi. Lakini sio kwa jambo jingine, ilikuwa ni nini? Ujenzi. Sasa tunaambiwa fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, au sivyo? Sasa mimi kwenye lile eneo ndio eneo langu. Kwa nikisimama hapa nikikwambia ule ukuta pale umepinda, usibishe, ule ukuta umefanya nini? Umepinda. Na mimi nauona kwa jicho la tatu kwa sababu ya nini? Ya taaluma. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, hakuna urithi bora ambao tunaweza tukaachia vizazi vyetu zaidi ya elimu. Na elimu bora ni elimu hii ya nini? Ya dini, ambayo tutapata kujua dunia yetu, lakini tutapata kujua nini? Akhera yetu. Kwa hiyo mimi naahidi ushirikiano mkubwa kwenu